Karibu katika channel yetu ya Life Coach ambayo inatufundisha namna ya kubadilisha mindset ya watazamaji wetu. Leo tutakwenda kuangalia mbinu wanayotumia wazungu kuifanya akili ya Mwafrika iwe duni, kulemaza akili ya Mwafrika. Wanatumia mbinu ili kutufanya tusifikirie sana, na tutakwenda kuangalia baadhi ya mitume na mazingira yao, alafu tutaangalia jifunza kitu pale. Taanzia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio muasisi wa Uislamu. Mtume Muhammad yeye alipokuwa anapewa wahai na malaika Jibril katika mlima Hira, alibanwa akaambiwa soma. Kitendo cha kubanwa kiliamsha subconscious mind ambayo haikuwepo. Hatimaye akaweza kusoma kwa sababu ya kubanwa. Shida ya kubanwa ilifanya akaelewa kusoma. Lakini Nabii Ibrahim aliambiwa toka katika nchi ya Wakaldayo uende katika nchi ya Kanaani, nchi ya ugenini. Mazingira mageni yanaamsha subconscious mind na kutatua matatizo yake. Lakini tukimwangalia Yusufu aliyeuzwa utumwani akakaa gerezani miaka ya kutosha, ilimfanya aamshe subconscious mind, mawazo yale ya ndani ya kuweza kuelewa. Na unaweza ukakuta hiyo ndio namna ya kutatua matatizo. Na wewe unawezekana ukawa unapitia kwenye shida, pengine Mungu ameiruhusu ili uamshe subconscious mind, utatue mambo yako. Ukielewa matumizi ya matatizo, utagundua Mungu anakusaidia sana na anakupenda kupitia kwenye shida ili upate suluhisho la kudumu la shida zako. Hiyo ndio Mungu huwa anatumia. Mbinu hiyo ni nzuri sana. Sasa wazungu wanaijua hiyo, wanajua kwamba ukiamsha subconscious mind utatua shida zako. Wanachofanya kabla hujatatua shida, wanakuletea msaada, hata kama ni msaada wa ovyo tu, wanakuletea tu, ili mradi akili yako isifanye kazi. Wanaweza kukuletea mpaka maharage ambayo unayalima wewe mwenyewe. Siku hizi wanaleta maharage mashuleni, wanakuletea maharage ili usifikirie kwamba chakula kinapatikanaje. Wanakuletea mpaka dawa ya mswaki. Hey, wanakuletea na mswaki, yaani mswaki wa shilingi 200 wanakuletea msaada ili usifikirie namna ya kuipata 200. Hayo ndio mambo wanaotuua na wanatuulia misaada. Kutuletea misaada ni mbinu ya kutuua kufikiri. Kumbuka kwamba Waisraeli walipokuwa wanaahidiwa kwenda katika nchi ya Kanaani kama nchi ya maziwa na asali, soma Kumbukumbu la Kutoka 26 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 9 na kuendelea, inaonyesha kwamba nchi ya maziwa ijayo maziwa na asali ina jangwa la Negebu kubwa tu, halina nini, kavu dry, lakini unaambiwa hiyo nchi ijayo maziwa na nini na asali. Lakini pili, walipoambiwa ingieni katika nchi niliyoahidi ijayo maziwa, wakaachwa watu wagumu wenye nguvu kuliko wao, Manefili. Wakaambia pambaneni, nitawasaidia, lakini nyie pambaneni kwa nafsi yenu, nitakuwa nawasaidia, ila mpigane vita, ingieni vitani, pigane mwaue. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaua siku, lakini akawaambia piganeni wenyewe. Ndivyo wazungu wanavyofanya. Wakuta wanawatrain watoto wao, wanawaachia hata kuogelea kwenye maji mengi, lakini katoto kadogo atakasaidia baadaye, kata kunywa maji hapo, lakini ile subconscious mind inaamka. Utakuta mtoto mdogo anaweza vitu vikubwa kwa sababu aliachwa pambane. Sasa sisi hawatuachi kupambana, saidia kila kitu, mswaki, maharage, pedi, eti taulo za wanawake unasaidiwa kutoka, yani huwezi kupata 500, ile uwezo wa kufikiria 500 wanakuzuia usiwe nayo, au 2000. Hawataki kufikiria 200, 2000 utaipataje? Wanakusaidia. Lengo ni kukufanya usifikirie hata namna ya kupata 200, wategemee wao. Kwa hiyo Waafrika tukatae kusaidiwa na wazungu. Hiyo ni mbinu ya kutufanya tusifikirie kutatua shida zetu. Nakumbuka mimi mwenyewe mfano mzuri, nilikuwa na kijana mmoja ambaye tulikuwa naye, tulikutana Mbeya mjini miaka ya nyuma kidogo, tukiwa vijana wote. Yeye ni kijana wa Kiingereza, aliyekuwa na uraia wa nchi mbili ya Zambia na Uingereza. Alikuwa anaenda Kilimanjaro, nikadhani ni mtalii. Tukaongea naye nikamuuliza, unaenda Kilimanjaro kufanya nini? Nakwenda kupanda mlima? Akasema hela ya kupanda mlima sina. Nikamuuliza ni kama shilingi ngapi hivi? Akasema inafika mpaka 300,000. Nikasema nimetoka kulima mpunga wangu Mbarali kule na 300,000 za kutosha hapa, sina hata shida. Nikaona huyu jamaa hana hela.
Lakini cha pili akawa anatafuta namna ya kuingia kwenye uwanja wa mpira, maana kulikuwa na mechi. Lakini anatafuta mlango wa wanafunzi, anatafuta kitambulisho chake aonyeshe ili apite kwa gharama ndogo. Nikamwambia twende, mimi nitakulipia, nina hela. Akakataa, akasema nitapambana hivyo, tupite tu na mimi nitalipa. Nikagundua hao jamaa wanawazuia watu wao kutoka kupewa misaada. Mimi namwambia nampa msaada, yeye anakataa, anasema atatafuta namna atalipa mwenyewe. Dawa ndio iko pale. Kwa hiyo Afrika, usikubali kuwa unaona cheap unafurahi. Cheap inakuua kufikiri. Kataa mazingira ya kuwa cheap, pambana. MUNGU mwenyewe ndiye anatoa mfano. Kamwacha malaika Jibril akambana Mtume Muhammad ili ajue kusoma. Amebanwa, kwani alikuwa anashindwa kumvuvia akili ya kusoma tu bila kumbana. Bana ili subconscious mind iamke asome mwenyewe. Lakini Ibrahim anatolewa katika nchi aliyoizoea, aenda akapambana na mazingira magumu. Waisraeli wameahidiwa jangwa, ndio unaambiwa nchi ya ahadi, wewe utakula matunda yake. Leo wamevuta maji, yapoza maji, wanamwagilia mashamba makubwa. Hizi ni nchi ijao maziwa na asali. Kumbe kweli ni akili ya mke ifanye kazi, sita mazingira mazuri, ni kazi ndogo tu kufikiria namna ya kupambana nayo. Lakini sasa watu badala ya kupambana mazingira, tumeletewa misaada, lakini kibaya zaidi na sisi tumeamka tunashangilia mipira tu. Lazima tuongelee hayo na mambo pia. Tunaongelea pia Simba na Yanga kuanzia mechi mpaka mechi ijayo. Watu hawafikirie namna kuja kuleta maendeleo. Sasa unapozungumza shinda kuanzia uwanjani Simba na Yanga, mko kijiwani Simba na Yanga, unafikiria lini maendeleo? Hiyo nayo ni mbinu ya kuwaua watu kufikiria. Usiache hiyo akili yako ikadumaa kiasi hicho. Tafuta muda wa burudani, tafuta na muda wa kufanya kazi, kufikiria mambo ya maendeleo. Nazungumza haya wengine watawagusa, lakini ndio hali halisi. Hatuwezi kukubali kuyaacha haya yanaua watu mind zao, mindset. Lazima tubadilike, tutofautishe nyakati. Kuna wakati wa kushangilia, kuna wakati wa kufikiria na kuna wakati wa kufanya kazi, na tukatae misaada, the principle. Kwa hiyo katika video hii na zingine zijazo, tunaendelea kujifunza namna kubadilisha mindset. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili upate tena video zinazokuja.